الحمد لله، الحمد لله رب العالمين يا رب. فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وأشهد أن لا إله إلا الله جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. ولا تنسوا إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. معاشر المسلمين، يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بتقوى الله. هذا هو وصية لرسول الله صلى الله عليه وسلم تجاه أمته. موضوعنا اليوم بإذن الله تبارك وتعالى سيندرج تحت عنوان أسباب زيادة الرزق وبركة الرزق. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, baada ya hamdala na kumswalia Rasulu sallallahu alayhi wasallam, salam na amani zimfikie alipo. Maudhui yetu na unwani yetu ya leo tutaenda kukumbushana tu, sio mambo mageni, lakini imtithali liqaulihi tabaraka wa taala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, kwani katika ule ukumbusho ambao kwamba mnakumbushana huenda ukawafaa wale ambao kwamba waamini Allah azza wa jalla. Hali ya sasa hivi ambayo kwamba tunaishi ndani yake ni hali tete mno, ni hali segemnege mno. Kila mmoja unayokutana naye analalamika maisha sio mazuri, mfuko hauna kitu, ni kuna madeni chungu nzima.
Kama si renti ni dukani, na kama si dukani mtu wa pesa anakudai school fees. Alhasil, tumekuwa na mambo ambayo kwamba yanatudhiki. Basi suluhisho ni nini? Suluhisho ni haya mambo ambayo kwamba tutaenda kuyagusia leo, sababu za kufanya mtu apate riziki yake kwa wepesi mno, na kama ana riziki basi riziki kama ile iwe na baraka. Amma sababu al-awwal, ibadallah, al-istighfar. Laqad haka Allah tabaraka wa taala ala nabiyyihi Nuh alayhi salam hina qala Nuh liqaumihi ya qaumi ya qaumi ya qaumi istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sababu ya mwanzo ambayo kwamba itatusaidia na itakusaidia kupata riziki yako kwa wepesi, riziki yako iwe na baraka, kitu cha kwanza al-istighfar, kufanya istighfar, kuleta istighfar. Al-istighfar talabu al-maghfira min Allah azza wa jalla. Istighfar ni kutaka msamaha kwa Allah, ni kunyenyekea kwa Allah, ni kudhalilika kwa Allah. Pale pindi ambapo kwamba utateleza, rudi kwa Allah. Allah Ghafur, Allah ni mwenye kusamehe. Anasitum qawla Allah tabaraka wa taala hina qala Allah, je, hivi mmesikia au mmesahau neno na aya ya Allah aliposema la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma za Allah azza wa jalla. Lidhalika ayuha alhabib, indama tukhti istaghfir, indama tukhti istaghfir, unapokosea rudi kwa Allah, unapokosea tena rudi kwa Allah, unapokosea tena rudi kwa Allah. Allah yahtajuk, Allah anakuhitaji. Lidhalika ayuha alahibba, assababu alawwal, sababu ya mwanzo ambayo kwamba inajalia riziki yako iwe nzuri, riziki yako uipate kwa wepesi, unapokosea fanya istighfar. Sasa hivi hii kanzu ambayo kwamba nimeivaa nyeupe, ikiingia wino nitatafuta jiki niikoshe ili iwe sawa, nivae tena. Ni hivyo hivyo, unapokosea rudi kwa Allah, na usiangalie binadamu wengine watasema nini, fulani kila siku anafanya kosa fulani, yule ni mtu wa peponi. La, Allah azza wa jalla anakuhitaji. Ayuha al-akh, ndugu yangu, kalamu nasi la yantahi, maneno ya binadamu hayawezi kuishi, hayawezi kuisha. Je, hujajifikiria au hujasikia maiti kafariki, lakini bado anasemwa? Je, ambao kwamba bado upo hai, unatembea, umetembea, mtu pengine hakufahamu, hakujui, anakuchukia tu. Lidhalik kullama tukhti istaghfir wala taltafit ila aqwali nnas madha yaqulun, usifikirie wanasema Nini? Angalia wewe na Allah mko na kitu gani? Lidhalik alistighfar ndio jambo la mwanzo, kwa sababu adhunub, madhambi, tuzilu ni'am, tuzilu albarakat, tuzilu alkhairat, tuzilu taqaddum. Madhambi ndio inamrejesha mtu nyuma, madhambi ndio inaondoa baraka, madhambi ndiyo inakufanya usiwe na mwelekeo. Lakini kila unapokosa unamrudia Allah, unamwambia ya Rabbi, hapa nimekosea, nirudishe vizuri. Unaanza kutembea. Kuthibitisha maneno kama hayo, Allah azza wa jalla anatupa kisa cha mtume wake, nabii wake Nuh alayhi salam. Nuh alipoona watu wake hali zao zimekuwa sio nzuri, wanamlalamikia, wanahuzunika, akawaambia, enyi waja wa Allah, na wapatieni mambo ambayo kwamba mkiyafanya basi mtafaulu. Madha qal? Qala lahum faqultu astaghfiru rabbakum, aliwaambia muombeni msamaha Mola wenu. Hakukomea hapo, akasisitiza innahu Allah, innahu, kwa hakika Allah ni mwingi wa kusamehe. Ndugu yangu, kabla ya kulalamika, riziki yangu sio nzuri, sipati kazi mimi, napata 200,000 300,000, lakini siioni. Mimi nikilala naweza kulala 20,000 50, nikiamka sina kitu. Raji nafsak, rudia nafsi yako, fikiria kitu gani mimi nakosea. Ukiona kuna makosa, na sote binadamu ni wenye kukosea kwa kujua na kutokujua, tunakosea. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kullu ibn adama khata, kila binadamu ni mwenye kukosea, lakini mbora wa yule binadamu ni mwenye kutubia kwa Allah azza wa jalla. Ukiona hali yako rudi, jipigie mahesabu wewe, wapi nakosea, kwa nini hali yangu iko hivi? Nenda kurudi kwa Allah, umwombe Allah msamaha. Hadha huwa sababu al-awwal, al-istighfar. Istighfar hii ni sababu ya kupungukiwa mambo. Je, hamjakisikia kisa cha Nabii Allah Ayyub alayhi salam? Ibtalahu Allah bimarad, Allah azza wa jalla alimpa mtihani wa maradhi, akamwomba tu Allah kitu kimoja: umechukua ngozi yangu, umechukua kila kitu changu, watoto umewachukua, mali umezichukua, sijabaki na chochote mimi, basi nibakishie ulimi wa kukutaja. Allah azza wa jalla alisemaje? Fastajabna lahu, Allah alijibu, Allah alijibu. Kwa nini? Istighfar. Unalalamika kwa Allah, unalilia Allah. Wakadhalika nabiyahu Yunus alayhi salam, kitu gani alikuwa akifanya akiwa ndani ya tumbo ya samaki? Dhulumat fawqa dhulumat. Shinu kana yaqul? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Akhiru al-mataf fastajabna lahu. Allah azza wa jalla alijibu dua yake. Ni nini? Istighfar. Sisi kazi yetu ni kulalamika, kazi yetu ni kunena, kazi yetu fulani Umefika, turudini kwa Allah, tumtakeni msamaha. Wanabii sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba yoyote yule atakayefanya istighfar, Allah azza wa jalla atamfanyia wepesi pale ambapo kwamba kutakuwa na uzito. Hadha huwa nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwamba wusifa fil Quran, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin raufur rahim. Rauf rahim anatueleza tukithirisheni kufanya istighfar, kumwomba Allah. Kwa hakika tukimwomba Allah ukiwa msafi, Allah anakufungulia njia zako. Hadha huwa sababu al-awwal. Wa amma as-sababu athani, ama sababu ya pili, ibadallah, taqwa Allah azza wa jalla, ni kumwogopa na kumcha Allah azza wa jalla. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wa man yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yoyote atakayemwogopa Allah, atakayechunga hudud za Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah humpa njia kwa mambo yale ambayo kwamba anapanga. Watu wanampangia kitu fulani, lakini maadamu yeye anamwogopa Allah, Allah anampa njia. Wa huna nadhkuru qissata nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hapa yaj'al lahu makhraja, Allah anampa njia. Tunataja kisa cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Makuraishi walipokaa wanampangia njama za kumuua, Allah azza wa jalla alimpatia njia ya kuwatoka, na alipofika katika pango, thani ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan la tahzan la tahzan inna Allaha ma'ana. Allahu akbar. Walipokuwa katika pango, wale wenye kuwatafuta Abu Bakar radhiyallahu anhu anamwambia Mtume, angalia bwana, wakiangalia tu chini washatumaliza sisi. Mtume anawaambia Abu Bakar, la tahzanu, usihuzunike, kwa hakika Allah ako pamoja na sisi. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na mtu kama huyo ambaye kwamba anamcha Allah, anamwogopa Allah, anatekeleza mambo ya Allah, anamfungulia njia bila yeye kufikiria. Wattaqwa ibadallah, waja wa Allah. Taqwa ni nini? Kama arafahu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, an yutaa fala yunsa wa an yudhkara, an yutaa, atiiwa Allah azza wa jalla na wala asiasiwe, wa an yudhkara fala yunsa, na Allah azza wa jalla atajwe na wala asisahaulike mara kwa mara mtaja Allah. Hadha huwa taqwa ibadallah, kumcha Allah, akuone sehemu ambayo kwamba anaridhika uwe, na asikupate wala asikuone ile sehemu ambayo kwamba akukataza uwe. Hadha huwa taqwa. Taqwa ni kitu rahisi mno, lakini pia ni kitu kigumu mno. Kufuata kwa hudud za Allah, kakuamrisha kitu fulani unafanya, kakukataza umekatazika, khalas, hadha huwa taqwa. Ukisikia Mtu fulani ni walii yule bwana, yule dua zake zinakubalika, yule bwana dua yake inakubalika. Maana yake kajizuia na shahawat na matamanio ya nafsi. Shay'un basit mara, ni kitu kidogo, lakini pia ni kitu kigumu. Maashara al-ahibba, amma taqwa allati tastajlibu biha al-arzaq wal-barakat wal-khairat hiya allati arrafaha Ali radiyallahu anhu biannaha wal-khawf min al-jalil والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. هذا هو التقوى التي يستجلب بها الأرزاق والخيرات والبركات. Ama ucha Mungu ule ambao kwamba unaleta baraka, unaleta riziki, unaleta mafanikio, ni hii ambayo kwamba Ali radhiyallahu anhu alieleza, huwa alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Allah aljalil, ay Allah, an takhafa rabbak, ni kumwogopa mola wako azza wa jalla. Huwa alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil. At-tanzil huwa alquran, na kutendea kazi Qur'an, kutendea kazi maamrisho ya Qur'an, kuachana na kukatazika na mambo ambayo kwamba Qur'an imetuambia tusifanye. Walqanaatu bilqalil, na kuridhika na kile kichache onacho kipata. Shida ya binadamu wengine ridhaa, kuridhika na kile ambacho kwamba umepata umepewa ni shida. Ayuha alahibba, qanaa ndiyo kanzi ambayo kwamba la yafna, haishi. Mtu akiwa na qanaa mambo yake yataenda vizuri. Utamuona akonacho kumbe hana, lakini sababu ni qanaa. Nafsi yake imetulia, nafsi yake haibabaiki. Walqanaatu bilqalil. Na ndugu yangu, usisahau ya kwamba Allah azza wa jalla anatuambia kwa mambo ya riziki ambayo kwamba tunatafuta, mimi na wewe tukikaa tunapiga mipango, namna gani mimi nitapata senti, namna gani mimi nitapata ghorofa, namna gani mimi nitapata nyumba, nitapata gari, nitapata mafanikio. Allah azza wa jalla anatuambia nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum walqismatu huna adila ja'ala minhum alghaniyu walfaqir. Allah azza wa jalla amegawanya maisha yetu baina yetu kwa ajili ya kitu kimoja tu peke yake, bihikmatihi, kajalia kuna mtu ni tajiri ambayo kwamba Allah azza wa jalla kampatia alichompatia, na kuna mwingine ni maskini, ni fakiri, hana. Wala yazaluna mukhtalifin ay fi arzaqihim, bado watu wataendelea kutofautiana kwa ajili ya riziki. Sote hapa tuwezi kuwa matajiri na sote hapa tuwezi kuwa maskini, la hasha wa kalla. Kinachotakikana walqanaatu bilqalil, ridhika, tosheka na kile ambacho kwamba unakipata. Akhiru matafa akatwambia walistidadu liyaumi rahil, na tujiandae na siku yetu ya kuondoka. Leo hii tunakimbilia maisha, lakini tusisahau ya kwamba ipo siku tutaondoka katika hii dunia. Ayuha al-ahibba, aqul ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Bismillah wa billah wa ala Allah wa fillah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wa amma as-sababu ath-thalithu min asbabi Ziyadati rizqi sidqu tawakkul ala Allahi tabaraka wa taala. Ama jambo la tatu ambalo kwamba litanisaidia, litatusaidia, litakusaidia kupata riziki yako kwa wepesi, kama una riziki iwe na baraka, ni kutawakkal kwa Allah azza wa jalla, kumtawakkal kwa Allah azza wa jalla, haki ya kumtegemea Allah azza wa jalla. Allah tabaraka wa taala anatuambia, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yani kafihi, yule ambaye kwamba atamtegemea Allah, atamtarajia Allah, mambo yake yote ataelekeza kwa Allah, Allah tabaraka wa taala atamtosheleza. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba, na hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Ajabu ya yule ambaye kwamba anaelekeza mambo yake kwa Allah, matatizo yake kwa Allah, riziki yake kwa Allah, hakai tu, sikulalamika tu, sikusengenya watu tu, amekaa maskani fulani fulani fulani, yule anaenda mbio sana, yule anajifanya yeye ni mwenye kujua sana kutafuta. Sio mtu wa aina hiyo, bali ni mtu ambaye kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamtaja hapa, lau annakum, lau nyinyi bin Adam, umma wangu, tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, mngelikuwa mnamtegemea Allah haki ya kumtegemea Allah, sio janja janja, acha nijaribu, la, ikhlasan lillah bikulli, moja kwa moja, mbaya mbaya, noma noma, fresh fresh. Wallahi, Mtume anatuambia la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Allahu akbar. Allah angewaruzukuni kama anavyoruzuku ndege. Ndege, kwa nini katajwa ndege? Wama adraka matayr, maajabu ya ndege ni nini? Ndege anatoka asubuhi hali ya kwamba ana njaa, hali ya kwamba hakuna kitu chochote ndani ya tumbo yake, katoka tu. Sio kama siku hizi sisi hapa ambao kwamba tunarauka asubuhi, tunakaa maskani, ni kutaja fulani kafanya kitu fulani, fulani anaenda mbio, mwenzako anatafuta. Wewe umekaa unapiga tamtarira, saa ngapi Allah atakupa? Ndege anatoka anaenda kutafuta, wewe umekaa, kazi ni kutaja mtu, kazi ni kumwekea mtu kitu ambacho kwamba hana. Saa ngapi utapata fursa? Ndege anatoka anaenda kutafuta, wewe umekaa na wenzako ni kutaja fulani kafanya kitu fulani, mwenzako anatafuta. Kwa nini na wewe usiwe kama ndege? Ndege inatoka asubuhi inaenda kutafuta. Na maajabu nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia ya kwamba wataruhu bitanan. Allah, ndege imetoka haina kitu, ina njaa, lakini jioni ikirudi imeshiba. Kwa nini na wewe ndugu yangu, masaa unaopoteza unaomaliza, kwa nini usikae chini ukapiga mahesabu, mimi nitapata vipi fursa? Mimi vipi nitajiendeleza? Mimi vipi nitajenga jamii yangu? Mimi vipi nitaleta maendeleo? Wewe kazi ni kukaa, lini utaendelea? Sababu ya kwanza ni kutawakali kwa Allah. Wewe toka, mengine mwachie Allah. Hata kama hauna kazi, usikae ndani ya nyumba, toka, toka. Umar bin Khattab Allahu anhu yawm min al-ayyam wajada ba'd as-sahaba wa hum jalisuna fil masjid fasalahum limadha antum jalisun. Siku miongoni mwa siku Umar bin Khattab alipata masahaba ndani ya msikiti wamekaa, akauliza nini kitu gani kwa muda huu mmekaa hapa ndani? Ambia bana, sisi tunasubiri bana riziki. Akawaambia inna samaa la tumtiru dhahaban wala fiddatan fama balu anta, unakaa pale maskani unatarajia mtu atafute alafu anze kukijadili. Kwa hakika mbingu haiteremshi dhahabu wala fedha, ni mtu kutafuta. Maendeleo hayaji kwa maneno mengi, maendeleo hayaji kwa kukaa. Ni tutoke ndugu zangu, tukifanya hivyo tutapata riziki, lakini tukikaa tusubiri fulani acha afanye, tumkanyagie, unajikanyaga mwenyewe ndugu yangu. Siri ya mafanikio ni kutafuta, si kulala. Hata kama hauna kazi, toka, piga hesabu, tembea tu. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitupa siri, ukipita njia hii basi tafuta njia nyingine? Kwa nini? Hapa kuna siri kubwa ambayo kwamba hiyo nawapa homework, mmoja afanye research mwenyewe, angalie ni kitu gani. Kwa nini Mtume katuambia ukija na njia hii rudi na njia nyingine? Lidhalika ayuha alahibba, sababu ya tatu ni mtu kutawakali kwa Allah, haki ya kutawakali kwake, useme ya Rab, nimetoka, nipo na familia yangu, nadaiwa renti, nadaiwa kila kitu, sina chochote ndani ya mfuko. Ya Ilahi, ya Allah, kharajtu bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah, ya Rabbi riziki ya Allah, toka. Mimi nakwambia ni mambo ambayo kwamba ni mujarrab, jarrabnahu nahnu jarrabnahu wa shufnahu bi'ayunina. Toka tu, nenda. Unaweza kukutana na mtu akamwambia, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, siku nyingi bwana, wewe nakutafuta bwana, kuna kazi ya udereva bwana, si unaweza? Njoo, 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 njoo. Ni kwa nini umetoka? Ukikaa ndani ya nyumba, maana yake wewe ni maiti hai. Ndio maana mtu akifa anazikwa chini chini ya chini ya udongo, yaani maana yake mambo yako wewe ya sasa hulika. Itakuwaje wewe mtu ni hai, unapumua, unajifungia ndani ya nyumba? Qaid ya sikiza, wallahi siwezi kutoka, wallahi mambo yako toka. Mwanaume kaumbiwa kutoka, kuhangaika. Na nikiwa juu ya mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafikisha salamu kwa wale ambao kwamba hawataki kuhangaika, hawataki kujishughulisha, wanasubiri watu wahangaika, alafu watu waanze kusema maneno ambayo kwamba hayana mpango. Ndugu yangu, sabili ambayo kwamba wanaichukua sio nzuri. Sabili ya kufaulu ni kuhangaika. Na salamu zingine kwa vijana wenzangu, ndugu zangu, mafanikio hayaji kwa vikundi, hayaji kwa vigurupu, hayaji kwa kupanga njama dhidi ya mtu. Mafanikio yanakuja kwa njama yako moja tu. Vipi utafaulu? Unamtegemea Allah, unaachana na ya watu, fanya yako wewe. Kama hujaoa unataka kuoa, na kama umeoa kuna majukumu ambayo kwamba yanakusubiri ndani ya nyumba yako. Ukikaa vigurupu, ukikaa kusema watu, kusema mtu, kusikiza ya watu ambao kwamba wanasema, unajaribia muda, na muda ukienda hauwezi ukarudi. Maashara al-ahibba, sidqu tawakkul ala Allahi azza wa jalla. Wa amma rabi'u, ama jambo la nne ambalo kwamba tutakamilisha hutuba yetu, silatu rahim, ni mtu kuunga kizazi. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba Allah azza wa jalla amewaneemesha, wana pesa, wana connection, wana kila kitu, lakini ndugu zao wanahangaika, ndugu zao wanadhalilika, ndugu Wanachekwa, lakini yeye na marafiki. Kumbuka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasilu rahimahu, falyasilu rahimahu. Yule ambaye kwamba anataka baraka, anataka kukunjuliwa riziki yake, anataka furaha, basi aunge undugu wake na kizazi chake. Kam minan nas, ni watu wangapi ambao kwamba wana kila kitu lakini ndugu zao wanaangamia. Ukimuuliza kwa nini humsaidii, anakwambia bwana fulani bwana hana maana, fulani mimi nilimfungulia biashara karibu, akanibia, akanifanyia makubwa madogo, siwezi nikamsaidia. Ndugu zangu, man amila salihan falinafsihi, yule ambaye kwamba anafanya mazuri ni kwa ajili ya nafsi yake, ni kwa ajili ya nafsi yako. Achana nao, acha wakuibie, lakini kun hadhran, kuwa na tahadhari. Saidia mtu kama umeweka katika duka yako akakuibia, la, usimrudishe, hata kama ni mke wako, acha ndugu yako, mke wako usimrudishe, mpatie tu masurufu yake. Wewe chukua hiyo, kaa kando, kwa sababu ukimweka pale, kwa vile umesikia shekha amesema lazima tuunge ndugu, lazima wewe utakuja pia wewe kama wao. Ni lazima uwe na mipaka. Mtu amekuibia, mweke kando, msaidie tu, kama ni elfu saidia, kama utamwekea hisabu yake kila mwezi, bwana, mwezi ukija ndio chukua elfu zako 15, tushatokana wa hakadha. Lakini yule ambaye kwamba unamuona ana uwezo wa kupiga kazi, ni mwaminifu, mweke kwa kazi, muendeleze. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa arba'a minhum Bakr wa Umar wa Ali wa Uthman dhul qarn al-jalil. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أرادنا بسوء رد سوءه عليه، ومن كادنا فكره يا عزيز يا قهار. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم يا رزاق يا الله، يا رزاق يا الله، يا رزاق يا الله، وارزقنا الحلال ولو كان قليلا وبارك فيه، وباعد بين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك، وارزقنا يا الله حسن الخاتمة بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله من حاسد إذا حسد، حسبنا الله من عائن إذا نظر، حسبنا الله من ساحر إذا سحر، حسبنا الله من جميع الشرور مشارق الأرض ومغاربها. عباد الله، إن الله يأمركم بالصلاة وينهاكم عن الثلاث، يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهاكم عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر وأجل أعظم، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.